Almutashabbihina min arrijali binnisa au kama jaa. Allah amewalaani wanawake wenye kujifananisha na wanaume na wanaume wenye kujifananisha na wanawake. Dunia sasa imebadilika ndugu zangu, dunia sasa imeharibika ndugu zangu. Leo tunakuta wanawake wa Kiislamu badala ya kuvaa mavazi ya Kiislamu na wao wanaiga mavazi ya wazungu, masuruali, matop, maskin tight, mabodi nini? Body suti. Tena mwingine ukikutana naye barabarani kavaa jinzi, mpaka unajiuliza hii alivaa au alivalishwa, mbona nyembamba sana? Na hata wakati wa kuvua mimi najua anakaa ananyanyua miguu hivi anavutwa, hawezi kuvua. Si tuna akili jamani? Hawa tuna akili, tuna akili, tunajua kabisa hii nguo hii kuvua lazima asaidiwe na dada nyumbani. Jamani, kina mama Kiislamu, nyinyi mahajati, mwogopeni Mungu. Unakwenda hija, unafanya kheri, unasoma dini, unaenda madrasa, uko mbele katika mambo ya dini. Mabinti zako wameoza, hawapo Kiislamu, utaulizwa siku ya Kiyama. Ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini, okoeni nafsi zenu na wakoeni ndugu zenu na moto. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyinyi nyote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa siku ya Kiyama juu ya kile alichokichunga. Leo hii wanawake wanatamani kuacha mavazi yao ya kike wavae mavazi ya kiume, na wanaume na wao watazameni leo walivyokuwa. Anavaa fulana inambana mwili mzima, kifua chenyewe kama cha ndege. Kila mmoja anataka aonekane ana mkono umejaajaa kidogo. Huu mkono uliojaajaa na manyama yote, chakula cha wadudu kaburini. We jenga jenga tu mwili wako, beba machuma, kula mavyakula, ukifa tu wadudu lazima wafaidi kaburini. Tena wanapiga vigeregere, leo mnyama huyu kanona huyu maiti. Kuna wanaume wanatoboa masikio, wamelaaniwa hawa. Unatoboa sikio ili iwe nani? Ili iwe nini? Unataka kuposwa? Anavaa cheni ili iwe nini? Mwanaume unavaa cheni, mwanaume unatoboa sikio. Tena wengine sasa hivi wamedata, wamekuwa kama wande wazimu vile. Anavaa suruali anaishusha mpaka chini. Sisi tunasema wanawake ambao hawana adabu wanavaa vibaya, manake kama ni wanafanya biashara wanataka na wewe mwanaume unashusha suruali yako, chupi yako inaonekana rangi nyeupe nyekundu, na wewe unatangaza biashara ya nini? Tena wengine wanaswali, anaswali suruali imeshuka, mgongo unaonekana. Swala yako ina mashaka ikiwa suruali yako umeishusha, nguo yako ya ndani umeishusha, mgongo wako, kiuno chako kinaonekana. Swala yako ina mashaka. Auratu rajuli ma baina surra warukba, uchi wa mwanaume ni kuanzia magoti mpaka kitovu. Ina maana kitovu pamoja na kiuno. Tena mwingine unaweza kuona hata sehemu zake za siri kwa sababu ya ile nguo. Vijana wa yo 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 hi wu wu t b b b, yani unamwona kama kachanganyikiwa. Acheni kuiga ndugu zangu wasiokuwa Waislamu. Jaribuni kuiga masahaba wa Mtume Muhammad. Akiangalia mpira tu, mechi ya jana sijui wamecheza wazungu huko huko huko, mechi huko, wazungu ambao hawamjui Mtume Muhammad wanampiga vita Mtume Muhammad. Akimtazama mechi hii, Messi kacheza kanyoa nywele zote kabakisha nyuma huku kwenye chogo, na yeye ananyoa nywele anabakisha nyuma. Akiona kanyoa kiduku, unajua kiduku wananyoa siku hizi kama vile kisu au upanga, ananyoa huko na huko, anaacha katikati mstari mmoja, kichogoo.
Alafu anaswali na kichogo chake, utafikiri vile jogoo anataka kupiga adhana. Ni mtihani mkubwa sana ndugu zangu, lakini tusifanye maskhara na tusicheke sana. Tunatakiwa kulia, hali ni mbaya. Mimi sijawahi kuona wazungu wakiiga Waislamu. Nani kashawahi kuona mzungu anavaa kanzu? Hawataki mavazi yenu. Sisi tunajipendekeza mzungu, mzungu, mzungu nani? Nani mzungu? Ana nini cha ajabu mzungu? Mtu anakaa wiki nzima haogi, wewe unamwona ana maana. Mtu anajenga choo kizuri sana, akienda chooni anatumia makaratasi, wewe unamwona ana maana. Ana maana gani? Mwenye maana ni yule aliyosema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah.